Kwa karibuni sana sana Mafia, na mlipokwenda wengine wamefikia Utengule, wengine wamefikia hapa mjini, wengine, lakini hamjaimaliza Mafia. Mngetembea Mafia ndio mngeijua uzuri wa Mafia ulipo. Najua katika tamaduni zetu Waarabu walifika huku Mafia, wakaenda Tabora, wakaenda Mtwara, Mikindani na sehemu nyingine nyingi. Na mnajua sehemu ambayo Mwarabu amekaa huwa inakuwaje? Kwenye mapishi mashallah, vyakula vya nazi na harusi. Lakini kwenye wake watulivu mashallah, na bangili. Umeona mambo hayo? Kwa hiyo karibuni sana sana Mafia. Lakini naomba mje mwekeze Mafia. Kuna maisha baada ya hizi kazi. Yapo maisha baada ya kazi. Na mimi huwa nawaambia watumishi wenzangu na viongozi wenzangu ambao tunakutanaga mara nyingi, sidhani kama mtumishi wa umma kuwekeza ni dhambi. Dhambi ni kuiba. Lakini ukichukua mkopo ukafanya kuwekeza, hiyo sio dhambi, hiyo itakuwa ni asset yako ya baadaye. Niwaombe sana tufanye uwekezaji, na uwekezaji huu tupo kwenye mkoa ambao una fursa na watu ambao wako nje ya mkoa wa Pwani wanatamani kuwekeza Pwani. Sisi tuko Pwani, tuwe wa kwanza kuwekeza. Watakuja watu kutoka sehemu mbalimbali, watakuja na sisi tuko, tutasema pale palikuwa pori, enzi hizo pale palikuwa hivi, enzi hizo pale palikuwa hivi. Niwaombe ndugu zangu, tuwekeze. Na mimi napigia chapuo katika wilaya yangu na katika halmashauri yetu ya wilaya ya Mafia. Leo huu mwaka 2025, itazame miaka 10 ijayo Mafia itakuwaje? Miaka 5 ijayo Mafia itakuwaje? Ukishaitazama hapo tu utatamani kuja kuwekeza Mafia kwa haraka, kwa sababu kisiwa huwa kitanuki. Sawa? Ingekuwa kule ambapo sio kisiwani tunasema nikitanuka nikitanuka naungana na nikitanuka nikitanuka naungana na hapo, unaungana na nani? Kwa hiyo sehemu yote ya kisiwa ardhi inafanya nini? Inapanda thamani. Lakini Mheshimiwa Rais ana mpango wa kutuwekea taa uwanja wa ndege wa Mafia na kutujengea runway ndefu. Lakini vile vile ana mpango wa kutuletea meli, tayari fedha alishatoa, meli mpya kubwa inakuja. Kwa usafiri kwa upande wa Mafia, changamoto hazitakuwepo, itakuwa ni nini? Historia. Sasa wakati huo utasema niliendaga 2023 nikaenda 2025, najuta. Jamani, hizo kauli hatunaga kichwani za kujuta. Za kujuta zipo. Mimi shangazi yangu anakaa Sinza pale nyuma ya Science Kijitonyama. Sasa wakati anakwenda kuchukua lile eneo pale, ilikuwa ni mashamba ya mpunga, lakini alifuatana na kaka zake wawili wakati wa kwenda kuchukua ile eneo. Kaka akamwambia hapa nani achukue shamba la mpunga? Lakini sasa hivi nafikiri ziko ngapi? Sasa kuna wenzetu ambao hawako Mafia na hawako Tanzania. Akija tu Mafia siku ya kwanza tu, anasema mbona nyinyi mmekalia nini? Utajiri. Nchi za wenzetu huko, sehemu ya kisiwa ndio sehemu nini? Potential kwao. Yaani huko akitoka huko akienda pale kusema kwamba nina hoteli, nimewekeza hoteli katika kisiwa cha Mafia, kule wanamheshimu, wanamuona yani mtu fulani, yani kafanikiwa yani. Lakini sisi huku tunachukulia Mafia huko kwanza, lakini wenzetu wanaingiza. Kipindi cha high season hapa vyumba hakuna. Tumefanya festival mwaka huu, vyumba vilikuwa hakuna.
Viongozi wakubwa wa mataasisi walikuja wakalala ile hoteli nilioikataa, walisema DC nilazwa hoteli fulani hivi, sitaki kuitaja. Umeelewa? Ndio, sio ya leo, ilazwa siku zile, sio mwaka gani huko. Walifikia pale kote kumejaa, ikabidi tuanze kuhangaika kuwatafutia hoteli, na maana kwamba kuna soko la nini la kuwekeza kwenye hoteli. Kwa hiyo naomba tuje kuwekeza kwenye hoteli, kuwekeza kwenye viwanda, maeneo yapo. Kuna watu walikuja Mafia miaka mingi nyuma huko wakanunua maeneo kama mashamba, mtu akachukua eneo labda eka 5,000, mwingine akachukua eneo eka 3,000, mwingine akachukua eneo eka 1,000, mwingine akachukua eneo eka 500, 300. Tumewataka wale mashamba pori yote tufanye nini? Hatuyataki. Waje walime, waweke mashamba makubwa, au waje waandae layout, tuandae michoro, master plan, yapimwe, viwanja viuzwe. Na ndicho kinachoendelea sasa hivi Mafia. Tumeshaanza kutangaza viwanja na kuna wengine washakuja wenye maeneo yao wameshaanza kupima maeneo, na wengine wanapeleka miundombinu yote kwenye hayo maeneo, maji, umeme, kila kitu, barabara na kila kitu. Sasa cha kushangaza, tumetangaza tu, kuna Watanzania ambao wanaishi London, wana umoja wao, wako 11, wameambia DC, sisi tunataka viwanja 40. Wameona nini Mafia? Wameona nini? Au tu, lakini tumetangaza tu viwanja juzi hapa, mwenyekiti na waheshimiwa madiwani, viwanja vile viko 100, lakini mpaka siku 3 baada ya kutangaza walikuja kuomba wanafika 400 na kitu, waliomba tu hapo. Kwa hiyo tukajikuta tumetangaza alafu maeneo, lakini sasa hivi kuna viwanja 2000 tunavifyatua, na vyote hivi vina maeneo ya hoteli, vina maeneo ya viwanda, vina maeneo ya kujenga shule, na hadi wale ambao wanategemea kuwa wachungaji, kuna maeneo ya kujenga kanisa na misikiti. Kwa hiyo niwaombe sana, unapokuja Mafia usije tu kwenye alert, tazama na jicho lingine la tatu. Hutojuta na maneno yangu, naomba uyatunze. Lakini pia Mafia ni sehemu nzuri ya kupumzika. Kama binadamu tunatakiwa tufanye kazi, lakini tuishi. Usipoishi sasa hivi wakati uko kazini, ukisubiri ukistaafu ndio uishi, ukisubiri ustaafu ndio uishi, utakwenda kwenye majumba ya starehe huko ukiwa umestaafu, watu watakushangaa, watasema ha, huyu babu vipi? Mbona anakuja sasa hivi huku? Kwa hiyo mimi nashauri wakati unafanya kazi pia ishi. Na kwenye kuishi vipi? Likizo mchukue mama watoto, baba watoto, sehemu nzuri ya masaji ya ubongo ipo Mafia. Asanteni kwa kunisikiliza. Baada ya kusema hayo, niseme sasa nitamke rasmi kwamba